Naam, hii ni kama breaking news ndugu zangu wafuatiliaji wa MCZO TV. Hii ni kama breaking news. Tutaanza na habari zilizojiri juzi ndio tumalizie na leo vita ya Amerika Israel dhidi ya Iran. Matukio yaliyojiri juzi ni kuwa Israel ilifanyaga mashambulizi. Tunakumbuka kipindi kile Israel ilishambulia nchini Iran. Ilifanya mashambulizi ya kulipa kisasi nchini Iran baada ya Iran kufyatulia kufanyia mashambulizi ile usiku ya juzi nchini Iran. Israel pia ilianza na mashambulizi ya makombora na drones ikilenga vituo vya ulinzi vya anga vya Iran na kisha kutuma ndege za kijeshi ndani ya anga la Iran huku ikifanyia mashambulizi kwenye vituo vya nishati vya Iran pamoja na mashambulizi kwenye miji ya Tehran kama Isfahan na Tabriz. Iran nayo ikafanya mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel. Pia kundi la Wahuthi la Yemen nao wakatangaza kuingia kwenye mapigano hayo ya kuanza na kuanza kufanya mashambulizi dhidi ya Israel. Viongozi wa Pakistan wakafanya mazungumzo na Marekani wakiita Marekani itulize Israel. Pakistan ikafanya mazungumzo na Iran na kuitaka isitishe mashambulizi yake dhidi ya Israel. Rais wa Marekani Trump akazitaka nchi za Iran na Israel zote zisitishe mashambulio kipindi kile juzi, ilikuwa ni juzi. Juzi yake Iran na Israel pamoja zikatangaza kusitisha vita hivyo, huku Israel ikisema kuwa itaendelea na mashambulizi yake nchini Lebanon. Iran pia ikaonya kuwa endapo mapigano yatarejea upya itafanya mashambulizi makali mno kwa nchi ya Israel. Taarifa zikavuja kuwa kipindi kile kulikuwa na vita kipindi Iran ilikuwa ikishambulia. Taarifa zilizokuja kuvuja ni kuwa kipindi Iran ilikuwa ikifanya mashambulizi nchini Israel, Marekani ilishiriki kwenye mashambulizi ya ilisaidia Marekani ilikuja kushambulia Israel kushambulia Iran juzi hiyo. Ndio taarifa zilikuja kuvuja. Na jana sasa rais wa Marekani Donald Trump kwa kuja kusemekana kuwa kuna helikopta ya kijeshi ya Marekani aina ya Apache iliangushwa usiku wa kuamkia jana ikiwa kwenye mlango wa Hormuz, iliangushwa na drone ya kujitoa mhanga ya Iran. Ndio rais wa Marekani akasema Marekani kuwa itafanya mashambulizi dhidi ya Iran kama hatua ya kujibu shambulio lililosababishwa na kuangushwa kwa helikopta ya kijeshi la Marekani aina ya Apache wakati ilikuwa ikifanya doria katika mlango wa Hormuz usiku wa kuamkia jana. Sasa Trump ndo amesema. Trump akasema tena kuwa amesema kuwa marubani wawili waliokuwa ndani ya helikopta hiyo waliokolewa salama na hawakupata majeraha yote, lakini akisisitiza kuwa Marekani lazima ijibu shambulio hilo. Na habari inayoendelea ni kuwa Iran imeendelea na baada ya hapo ndo Marekani ikafanya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran ikisema kuwa hatua hiyo ni majibu ya moja kwa moja baada ya helikopta ya kijeshi la Marekani aina ya AH-64 Apache kudunguliwa karibu na mlango wa Hormuz. Rais Donald Trump alishtumu Iran kwa kuhakikisha na kuhusika na tukio hilo ikisema kuwa marubani wawili waliokuwa ndani ya helikopta hiyo waliokolewa wakiwa salama bila majeraha. Na habari zinasema kuwa Iran imeendelea na mashambulizi yake dhidi ya Bahrain, nchini Bahrain kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani na I mean drones, hatua ambayo Bahrain imeitaja kuwa ni uadui unaolenga raia wake. Jeshi la Bahrain limesema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuizuia na kuiangamiza mashambulizi hayo kabla hayajasababisha madhara makubwa. Mashambulizi hayo yanadaiwa kuwa ni sehemu ya hatua za kulipiza kisasi za Iran dhidi ya Marekani baada ya Marekani kufanya mashambulizi ya kijeshi kufuatia na kuangushwa kwa helikopta yake ya Marekani hiyo katika mlango wa Hormuz. Iran imesema ililenga vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyopo nchini Bahrain. Hali ya usalama katika eneo la Ghuba imeendelea kuwa tete huku Marekani na Iran zikizidisha mashambulizi ya kulipiza visasi. Bahrain na Kuwait zimeripoti kuelimisha mifumo yao ya ulinzi wa anga kutokana na vitisho vya mashambulizi ya anga, jambo linaongeza hofu na kuongeza mzozo katika Mashariki ya Kati. Guys, hii ilikuwa ni kama breaking news. Habari zingine za nchini Kongo tutaendelea majaliwa. Muwe na siku njema. Ni MCZO. Naomba msubscribe, naomba mlike, naomba mshare ndio tuendelee kupata habari kwa muda sahihi. Hii ni kama breaking news ya aliyotokea. Nimeona watu wengi wakiniuliza, naomba tufafanulie kulienda aje na kaishia wapi.
Siku zote Marekani sio kwa muamini, na kila siku wanaambia viongozi wa AFC M23 msiamini Marekani ikisema oh, tufanye sijui nini diplomasia, msiamini. Asanteni ndugu zangu.